Diamond Platnumz atuma ujumbe mzito kwa Baba Levo baada ya kukosa ubunge na kuanzisha fujo kwa wajumbe. Sasa Baba Levo, miongoni mwa video ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni video ya Baba Levo ambayo ameanzisha fujo baada ya kutangazwa kuwa amekosa ubunge kwa kupitwa kura za wajumbe. Baba Levo alichokifanya ni kupokonya karatasi ya majina ya kura na kuanza kudai kwamba ameibiwa. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuona hiyo video ikisambaa mtandaoni, yeye kama mzazi ambavyo Baba Levo mwenyewe anamuita mzazi wake, ameamua kutuma ujumbe huu kwa niaba ya wanakigoma na kwa kumwambia Baba Levo kwa the way ambavyo situation nzima imetokea ya yeye kukosa ubunge, basi asijifeel vibaya. Sasa Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kucomment moja kati ya posti ya Baba Levo na kuandika kwamba kwa kushiriki kwako kugombea kwa mara ya kwanza tu na kuwa mshindi wa pili tena uliyepitwa kwa kura ndogo kiasi hicho, tena na mgombea ambaye alikuwa ndiyo mbunge wa jimbo hilo. Tafsiri yake ni kwamba Kigoma inakupenda sana na ina imani kubwa na wewe. Hii ni heshima kubwa, najua kuwa hata kama sio leo basi wana Kigoma wanakusubiri hata kesho uwe mbunge wao. Proud of you. Akamwekea na crown pale kwamba wewe ni mfalme tu, hata kama umekosa leo hii basi utakuwa tu mfalme. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuandika hivyo, Baba Levo aliweza kuscreenshot na kuandika kwamba asante sana mzee wangu Lukuga kwa maneno haya mazito. Sasa miongoni mwa story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Baba Levo kukosa katika jimbo la Kigoma mjini, sababu watu wengi walikuwa wanatamani sana kumuona Baba Levo akiingia katika ubunge katika masuala mazima ya serikali. Sasa hivi Baba Levo naye aingie katika ubunge aanze kupiga siasa. Watu wengi walikuwa wanatamani wakimuona Baba Levo akishaingia katika masuala ya siasa na akishakuwa mbunge, je, ataacha habari za kumuita Diamond Platnumz baba yake ama ataachana na kabisa na masuala ya uchawa sasa hivi katika mitandao ya kijamii? Lakini ndio hivyo, ya Mungu mengi bwana, wajumbe bwana. Kuna namna fulani hivyo hajamfanyia fair Baba Levo kama ambavyo anadai kuwa bwana wamemuibia kura. Sasa hiyo ndo miongoni mwa story ambayo na make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na wewe unaweza kumshauri hapo Baba Levo kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumshauri Baba Levo kwa the way ambavyo video ambazo zinasambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Baba Levo akigombana na kupishana na kupinga matokeo ambayo yametoka kutoka kwa wajumbe. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa mwanafamilia kiongozi, si ndio bwana? Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.